Mzozo umeendelea kutokota baina ya serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet na bunge la kaunti hiyo kuhusiana na bajeti ya mwaka 2019 na hivyo kuathiri maendeleo mashinani. Tusikilize baadhi ya kauli zilizotolewa.
Kwa ile budget ambayo tulipitisha haifanyi kazi kwa sababu ya mivutano ambayo ilifanyika, kwa sababu county executive wanataka ile pesa ya county assembly irudi kwa county executive, na hii pesa ya county assembly iliwekwa na CRA, sio sisi tulijiwekea pesa kulingana na ile kazi ambayo county assembly inafanya. Kwa lile memoranda ambayo governor alituma kwa assembly, sisi tulitupilia mbali kwa sababu ilikuwa kupunguza pesa ambayo county assembly inatumia kufanya ile operation inafaa kufanyika. Ndiposa mediation team ilifomiwa ya kwenda kuzungumza ili suluhu mwafaka ipatikane na maneno ya maendeleo iendelee katika Elgeyo Marakwet County. Lakini kwa sasa kwa ile mkataba tulisign ni kwamba mishahara peke yake italipwa na pesa ya development itakaa mpaka suluhu ipatikane. Lakini sisi kama wakilishi wa wadi tunasema kwamba ile pesa ya development ambayo tuko nayo na pesa mingi ambayo haijatumika mwaka uliopita, ambapo sisi tungetaka itumike haraka ili tukiendelea na kusasana maneno ya mishahara tutakuwa tumesuluhisha maneno ya raia kwa ground na maendeleo yaendelee kama kawaida.
Wanasema fahali wawili wapiganapo nyasi ndizo ziumiazo, na hivi nyasi ni wakazi, huenda wataathirika hasa kutokana na vuta ni kuvute baina yenyu na serikali ya kaunti hiyo. Wakazi wanasemaje sasa?
Wakazi kwa sasa wako na hofu nyingi sana, kwa sababu ile miradi ambayo ingefaa iendelee kwa sasa imekwama na tumelaumiwa kama viongozi, na sisi pia kama viongozi wa kule tuna representative ya raia pia sisi tumehuzunika sana, kwa sababu yale maneno ambayo tunaongelelea na ile imekwamisha miradi ya maendeleo katika Elgeyo Marakwet ni pesa ya kulipa wafanyikazi, ambapo sisi tulisema wale wafanyikazi wa kaunti wote wahesabuliwe, wajulikane ni akina nani, ndiposa sasa tuangalie ile mishahara inatosha na tuweze kuitatua kwa pamoja, lakini hatuwezi tukakwamisha miradi inayo cost milioni bilioni 1 kwa sababu ya milioni 70 ambayo gavana anasema anataka. Kama sivyo tufunge kaunti.